Kyla Mary hapa ni Break, and guess what, leo tumeweza kutembelewa na Miss Dodoma 2018. Unaona kwa muda mrefu kidogo Miss Tanzania kama ili stuck tunaweza tukasema, lakini this year naona kuna amsha nyingi kama hivyo Miss Dodoma, Dar es Salaam tayari ishaanza Miss Ilala, Miss kila sehemu. Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Adillah Chigomelo.
Okay. Tell me the first time ulivyoambiwa kwamba ndo umeshinda, the experience, the feeling ilikuwaje kwako?
Nilijisikia furaha sana. Furaha ambayo siwezi kuelezea kwa sababu tulikuwa wengi, tulikuwa tunashindania hili taji, tulikuwa kama watu zaidi ya 20 na lakini mchujo na vitu vya hapa na pale tukabaki kama watu 11. Kwa kuwa mshindi kati ya watu 11 na wote ni warembo, nafikiri wengi waliwaona, sio kazi rahisi.
Moja kati ya changamoto ambazo mamisi wengi walikuwa wakilalamikia, imekuwa ni kawaida wanalalamika pengine labda kutokana na mambo ya rushwa ya ngono. Je, kwa wewe kwako imesha kutokea kwamba vitu kama kabla hujawa Miss Dodoma au ni kwamba kwako haijai kukuta kabisa?
Kwa kweli siwezi kushuhudia uongo, kwangu haijawahi kunitokea. Yeah.
Unatumia jina gani Instagram?
Adila_Chigomelo.
Okay. Hapo kwenye Instagram warembo wengi kumekuwa kwamba watu wanawafollow, watu wanawa DM kwa mambo mengi mengi, hususan kwa wale ambao wana matamanio juu yako kutokana labda na aina ya nguo unazovaa na ama maisha kwa ujumla. Je, kwako unaihandle vipi?
Kwa sababu vile akituma message wewe mwenyewe unaweza ukaona convo zinavyoenda, huyu mtu anakuwa ana nia gani na ana lengo gani. Kwa ukiona vitu vinaenda hivyo ni vizuri tu ukamwambia labda asifanye vitu kama hivyo, ukiona haelewi unamwacha.
Miaka ya nyuma Miss Tanzania imekuwa ikionekana kitofauti, labda pengine tu, at least tunafika hata kwenye level fulani nzuri nzuri, tumeona wakina Nancy Sumari, lakini hapa kati kama imekuwa imechanganya kidogo, hamna hiyo kitu. Unadhani ni kwa nini hasa?
Nafikiri ni zile skendo ambazo zilikuwa zimeikumba Miss Tanzania. Nafikiri ndio ilifanya kwamba wasifanye tena mashindano. Lakini kwa sasa ipo chini ya uangalizi wa kampuni ya The Look, kwa hiyo nafikiri watafanya vizuri zaidi kwa sababu nyinyi wenyewe mnaona saizi ya mshamsha
Okay, katika kila kitu mtu ambacho anatamani kukifanya, nyuma yake kuna mtu ambaye alimshawishi, tunaweza tukasema alimuinspire kutamani kufanya kitu kama hicho. Nani alikushawishi katika kuingia kwenye urembo?
ni wengi. Nimemiss wengi kuanzia niko napata akili vile naona ni wengi. Kwa labda akina Nancy, akina Nasrin Karim wale, akina Flaviana Matata, Happiness Otimanywa ni wengi.
Mbali na umisi, kitu gani kingine ambacho wewe, like, do you have any talent ambayo labda mbali na umisi unaweza kusema okay, I can do this but I can't do that?
No, nasoma. Nasoma. Kona yeah.
Soma. Kwamba kusoma ni talent.
Ni nani pia kwa sababu ni nani mbili, sina kipaji kingine zaidi ya urembo na hivyo. Basi
Unasoma level gani ya elimu?
niko degree ya kwanza.
First year.
No, degree ya kwanza niko mwaka wa pili. Naingia wa tatu mwezi wa 11.
Actually kuna wanasema new finalist ambaye ni pia naye ni Miss. How do you handle this?
Ni vile ukiishi wewe. Ukiishi wewe maisha yako ya kila siku na ukajiheshimu na ukaheshimu wengine, haikupi shida.
Kwenye maisha ya chuo yanakuwa na changamoto. Kwanza unasoma chuo gani?
You know.
Really? Okay, katika maisha ya chuo kunakuwa na labda hujaingia darasani, mwalimu anakuwa, maprofesa wanazingua kutokana na labda tunajua miss ni usiku, unaamka asubuhi una kipindi na stuff kama hivyo. Wewe unawezaje kubalance muda wako wa masomo na muda wako wa urembo?
Kwanza kabisa niseme sijapata experience ya kwamba umiss leo kesho darasani. Hapana, mara nyingi waga wanaweka inakaribia na weekend. Kwa vile unatoka tu unapumzika.
So kwako wewe swala la kuto kumiss darasa hujawahi ku experience?
Nimemisi, lakini mara nyingi nikimisi wanapata bahati kwa kweli. Siku tu ametoa quiz wala nini.
Sapu ngapi ushasapua?
Moja.
Okay, at least amesema ukweli ni moja, japo siamini kama ni moja tu. Okay, kuna wale watu ambao wengine wako mavyuoni na pengine they got talents. Tunaamini vyuoni kuna talents nyingi, lakini pengine hawafuatilii.
Kama kijana ambaye ni Miss Dodoma, ambaye pengine baada ya michuano ya Miss Tanzania labda unaweza ukashinda, let's pray on that. Unawaambiaje vijana ambao pengine wako vyuoni alafu wamekaa tu, maybe they have talents lakini hawafikiri kufuata talents zao?
Mimi ninachotaka kuwashauri kwanza waangalie kitu walichonacho. Hauwezi kupata kitu kizuri kama hutumii kitu ulichonacho. Kwa mimi binafsi naamini mtu kufanikiwa ufate zile ndoto zako. Ndio hiyo kazi utaifanya kwa moyo wote na kwa bidii kubwa. Kwa hiyo ni wapambane kwa kile walichonacho, ndio hicho kitakachowatoa.
Imekuwa na kasumba ya mamisi wengi wakishaingia katika spotlight, umaarufu umekuwa mkubwa na pengine tunaanza kuona dramas nyingi katika mitandao ya kijamii. Miss Dodoma, wewe unatuambia nini au unatuahidi nini kupitia, kwa sababu tumeona vitu vingi vinatokea, so are we going to expect it au ni kwamba inatokea tu kwamba sio kwa kila mtu, lakini wewe haufuati mlengo huo?
Naweza kusema sio kwa kila mtu na inategemea mtu anafanya vile kwa lengo gani. Kwa sababu kila mtu anafanya vitu anakuwa ametarget kitu fulani. Mwingine anaweza akasema labda mkumbo, labda anaona watu waliopita, lakini kwangu sitafanya hivyo. Kwa sababu kwanza kabisa natanguliza hofu ya Mungu mbele na nidhamu. Yeah.
Mtazamaji, hapa ni Clouds Break na Miss Dodoma ameweza kutembelea katika jengo ile la CLOUDSMEDIA Group kujua shughuli zetu zinafanyikaje, tunafanyaje asubuhi mpaka jioni, na hapa tuko katika kumuonyesha baadhi ya maeneo ambayo yapo katika jengo hili. So Kyla Meji na hapa ni Clouds Break. Till next time, bye bye.